Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Tanzania Bara umetoa msaada wa vifaa tiba ikiwemo vitanda na mashine kwa ajili ya kupima shinikizo la damu kwa wagonjwa wanaopata matibabu katika Hospitali ya Mnazi Mmoja iliyopo visiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kuwajibika katika jamii. Katika kutoa msaada huo, NSSF imesindikizwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, na hii ni kutokana na utendaji wa ushirikiano uliopo baina ya mifuko hii miwili. Kuelekea Siku ya Wanawake Duniani Machi 8, meneja uhusiano na elimu kwa umma wa NSSF Lulu Mengele kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NSSF amesema jukumu lao ni kusaidia ikiwa ni sehemu ya kuwajibika katika jamii kwa kutoa misaada na kwa kutambua thamani ya mwanamke katika jamii, na ndiyo maana wameamua kutoa msaada wa vifaa tiba katika Hospitali ya Mnazi Mmoja iliyopo huko visiwani Zanzibar. Naye afisa utawala wa ZSSF Nassor Hassan katika tukio hilo ameushukuru uongozi wa hospitali hiyo kwa kuwapokea na ameelezea ushirikiano walionao na NSSF. Dr. Msafiri Marijani ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Baada ya kupokea msaada huo wa vifaa tiba, ameishukuru NSSF kwa msaada huo na kuelezea mahitaji mengine walionayo katika hospitali hiyo. Violet Segeja ni mwenyekiti wa wanawake wa NSSF. Katika tukio hilo ametoa wito kwa jamii, hasa wanawake walio katika vikundi, kujiandikisha katika sekta isiyo rasmi kwa ajili ya manufaa yao ya baadaye. Kwa upande wake, mkuu wa mfuko wa uchangiaji hiari ZSSF Rajab Haji Machano, pamoja na kutoa shukrani kwa ushirikiano wa NSSF, ametoa wito kwa wananchi kujiunga na mfuko huo wa hiari. Hospitali ya Rufaa ya Mnazi Mmoja iliyopo visiwani Zanzibar ni hospitali inayotegemewa na idadi kubwa ya wananchi, hivyo kutolewa kwa msaada huo kutoka NSSF itakuwa ni sehemu ya kuisaidia jamii katika kupata huduma bora zaidi.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF pamoja na kutekeleza majukumu yake ya hifadhi ya jamii, yani kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi kwa upande wa Tanzania bara, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao, huwa pia vile vile tunaijali jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelekea kwenye kilele cha Siku ya Wanawake Duniani yenye kauli mbiu kitaifa, kizazi cha haki na ustawi kwa maendeleo endelevu, sisi NSSF tunathamini thamani ya mwanamke kwenye jamii na kiuchumi. Ndio maana leo hii tuko hapa na wenzetu wa ZSSF ambao wao wanaangalia hifadhi ya jamii kwa upande wa huku Zanzibar na sisi tunaangalia hifadhi ya jamii kwa upande wa bara. Lakini tumekuwa siku zote tukiwa tuna mashirikiano ya utendaji kazi wa pamoja. Kwa hiyo leo tuko hapa NSSF kuweza kukabidhi vifaa tiba, ambavyo vifaa tiba hivi tumeweza kukabidhi vitanda vya kujifungulia wamama pamoja na mashine kwa ajili ya shinikizo la damu, yaani blood pressure machine. Tumevikabidhi hapa baada ya kupata uhitaji kutoka kwa hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Hospitali ya Mnazi Mmoja walituletea mahitaji yao na sisi tukasema basi tuweze kuwakabidhi wagonjwa ambao tunaamini sisi kama NSSF vifaa tiba hivi vitatumika kwa wagonjwa watakaokuwa wanakuja kupata huduma katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo sisi kama NSSF kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunaendelea kushukuru wenzetu wa ZSSF pamoja na hospitali hii ya Mnazi Mmoja kwa kuweza kukubali kuweza kuwakabidhi vifaa tiba hivi kwa ajili ya kutumika kwa wagonjwa.
Kwa niaba ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, napenda kuwashukuru wenzetu wa Mfuko wa Hifadhi wa Taifa wa NSSF kwa kubali kushirikiana na sisi katika kutekeleza hili jukumu la kutoa misaada kwa jamii, kwa sababu kama tunavyojua kazi kubwa ya mifuko ya hifadhi ya jamii ni kuilinda jamii pale ambapo kipato kina sita au kinapohitajika. Katika kutoa msaada huu leo, kwanza tunapenda kuwapongeza pia hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kukubali kushirikiana nasi katika kuleta msaada huo. Sisi na wenzetu wa NSSF tupo kwa mashirikiano ya muda mrefu.
Hata katika kusaidiana kuhakiki wanachama kwa prosesi mafao, na tulikuwa tukishirikiana hata katika nyanja nyingine za michezo. Kwa hivyo ni wenzetu na ndugu zetu wa siku nyingi NSSF. Na huu hautokuwa mwisho, huu ni mwanzo tu, kwa hivyo utakuwa ni endelevu.
Nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa NSSF pamoja na ZSSF kwa mashirikiano ambayo yameonyesha leo kutukabidhi vifaa tiba hivi ambavyo ni muhimu katika kutoa huduma kwa wamama pamoja na wagonjwa wengine. Kwa hiyo kimsingi vifaa tiba vinavyohitajika ni vingi. Ni vingi sana, na hata vikishakabidhiwa, vikishanunuliwa mara nyingi vina muda fulani ambao vinatumika, baada ya hapo vinakuwa havifai tena. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani inabidi kubadilisha vile vifaa tiba. Kwa hiyo kwa kifupi, mahitaji ya vifaa tiba ni makubwa mno, na serikali inajitahidi kwa upande wake kuhakikisha kwamba inanunua vile vifaa vya msingi kwamba vinapatikana ili kutoa huduma kwa watu wake. Yale mapungufu sasa ambayo yanatokezea, tunashukuru kwamba mashirika kama NSSF na ZSSF na wafadhili wengine wanakuwa wanatusaidia. Kwa hiyo nitangulize shukrani hizo kwa wote ambao wanatusaidia, na leo tumefurahia kupata ugeni huu kutoka NSSF.
Leo tumekuja hapa kutoa misaada ya vitanda kwa sababu sisi mfuko wa jamii ni kwamba unapochangia pia tunarudisha huduma kwako. Kwa hiyo nawakumbusha, nawaomba wanawake wenzangu ambao kwenye vikundi mbalimbali, kina mama ntilie au washonaji wote ambao kwenye vikundi mbalimbali, mnaweza mkajiunga. Mkiwa hapa Zanzibar kuna ZSSF, mkiwa bara kuna NSSF, mkajiunga kwa pamoja, mkaenda kwenye ule mfuko sio rasmi, mkawa mnachangia mafao yenu, baadaye mtakuja kufaidika. Vile vile mnaona huduma inavyorudi. Kama hivi tumeleta vitanda kwa ajili ya kujifungulia pale, tunajua kutakuwa na marais, mawaziri watakaopatikana kutoka kwenye vitanda hivi. Kwa hiyo karibuni kwa wingi, tutapokuwa tumejiunga kwa wingi, hata huduma na misaada itakuwa ni mikubwa sana.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu hawa wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF kwa kujipanga kuja kushirikiana nasi kutoa misaada hii. Kwa kawaida tuna ushirikiano wa pamoja ndugu zetu wa NSSF na sisi katika huduma. Ndio maana ndugu zetu hawa wamejipanga kuja kutoa hii huduma, kwa sababu hii huduma haipatikani hivi hivi. Lazima tuelewe kuna watu wamejiunga na wamewekeza katika hizi hifadhi ya jamii. Kwa wale ambao hawakupata fursa ya kujiunga na hifadhi ya jamii kwa vile hawakuwa na vile vigezo, kuna mfuko wa uchangiaji wa hiari umeanzishwa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajiunge na hifadhi ya jamii, kwa sababu hifadhi ya jamii ni haki ya msingi kwa kila mtu, na sote sisi mwisho wetu ni watarajiwa wa hifadhi ya jamii.
Mimi naitwa Isri Mohamed na hii ni News Updates kutoka Global TV Online. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.